Umeshasikia mtu alimuoa mtu alafu wakaseparate, alafu umesikia yule mwanamke ameenda kwa huyo mwanaume, sasa nimekuja kufuata matunzo. Hiyo ni anasema amefuata nini kwa lugha nyingine? Hela, sema hela. Hiyo matunzo ni AKA. Ukisikia mwanamke anasema huyu hatoi matunzo, ni kutaka tu asionekane anapenda hela, ila ni anataka hela. Sema kikawaida, hiyo inakuaga pakisha kuwa kuna kakitu akajakaa vizuri, pakisha kaa vizuri, huwezi kumwambia mume wako anatoka, "Baby, niachie matunzo." Ah, huwezi kusema hivi, si ndio? Lakini watu ambao hawaishi pamoja, ukienda huwezi kusema nimekuja kudai hela. Ah, pia nayo haisound vizuri. Nimekuja kudai matunzo. Mwenye akili timamu anayesikiliza pembeni hatoi hela, lakini yeye pale hajasema hela, amesema matunzo. Na hautoi matunzo kwa sababu una. Biblia haijasema ukiwa nayo au usiwe nayo. Biblia imesema ambaye hatunzi wa nyumbani mwake. Yaani ukisikia mtu anasema yaani, maana yake hadi unasisitizwa uelewe vizuri, yaani wale wa nyumbani mwake hasa hasa, maana yake priority, ndio ngoma ianzie hapo. No. Chochote tunachokupima nacho mtu wa Mungu, tunakupima nacho kutokea home, the way unaishi na watu wa nyumbani mwako, tunakuangalia lifestyle unayoishi nayo, lifestyle unavyowatunza wa nyumbani mwako, hatutapata shida ya kuelewa kwamba unaweza ukagusa na watu wengine. Wako watu wengine ni mahodari wa kutunza watu wa nje kuliko watu wa nyumbani mwao. Wako watu hapa wana mahusiano ya nje, wana michepuko, wanahonga kwa michepuko sana, alafu home wako dry, wanapiga msoto. Huyu hana tofauti na mtu asiyeamini.